Julai 11 ukiwa unaendelea kuifuatilia Dream Online TV na tuna kazi moja tu ya kuhakikisha basi tunakuhabarisha kwa zote kali, lakini kwa siku hii hapa leo asubuhi ya Julai 11 nitaenda kuanzia basi na habari ambazo zimepewa kipaumbele kunako kurasa za mbele, lakini pia za nyuma za magazeti hususani kunako michezo. Hii hapa ni Dream Online TV na mimi ni Rehema Hamisi, nipo hapa kwa ajili ya kukuchambulia kile ambacho kimewekwa zaidi kunako magazeti mbalimbali. Kunako gazeti la Mwanaspoti, bila kupoteza wakati, kurasa ya mbele wanakuambia kwamba waacheni waje tu, Zahera aonyesha vidole vitatu ndani ya taifa, wananchi washabiki kwenda kuwapa mzuka kwani mnyama anakufa. Lakini pia Emil Sven nani mwepesi milioni 240 tayari MO Dewji ameahidi mkwanja mrefu kwa mastaa wake hao siku ya kesho. Kesho kitaeleweka nani ni nani, lakini pia ndani toleo maalum la Simba Yanga. Kwa hivyo ukiwa na ili gazeti utapata toleo wamekuwekea Simba na Yanga tu, yani hili gazeti siku hii hapa ya leo limetoka, yani ndani limetoka kwa ajili hiyo ya Simba pamoja na Yanga, huku basi picha habari picha ikiwa imegongea wachezaji wote wa Simba pamoja na Yanga. Hili ni gazeti la Mwanaspoti, huku basi pia wanakuambia ngoma ngumu, uwe Guardiola apewa Ronaldo akipenya Solskjaer mchoremko. Lakini pia Solskjaer ataja vyuma vitatu kutua United dirisha lijalo. Na habari za mastaa utazipata huko huko kunako ukurasa wa 7. Lakini pia kunako gazeti la Mwananchi siku hii hapa ya leo wanakuambia kwamba atakayefungwa Simba Yanga kujipooza hivi. Huku basi nani atakayeungana na Gwambina ligi kuu leo tutapata kutambua. Lakini bondia namba 1 nchini atajwa raia Australia. Hilo ni gazeti lako la Mwananchi. Gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu wanakuambia kwamba waamuzi 6 Simba Yanga hadharani, huku Namungo Sahare nani kuisubiri Simba Yanga, tutapata kutambua siku hii hapa ya leo. De Gea amwomba radhi Schmeichel. Hiyo ni gazeti lako la Mtanzania. Lakini pia kunako gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii wanakuambia basi Simba Sport Club Yanga kumaliza tambo. Mnyama ajipanga kuthibitisha ubora wake, huku Yanga wakiiotea tiketi ya kushiriki michuano ya Kafu. Simba Queens yaichapa Yanga Princess. Huku pia Nipashe wanakuambia Ibrahimovic hajui hatima yake Milan. Hiyo ni gazeti lako pendwa la Nipashe. Gazeti la Habari Leo siku hii hapa ya leo, gwiji la habari Tanzania wanakuambia 30,000 kuzikosa Simba na Yanga. Hii ikiwa imemaanisha zaidi mashabiki ambao wanatakiwa ni 30,000 na taifa kunaingia mashabiki 60,000. Kwa hivyo ni nusu yake tu inatakiwa. Simba Queens yaipasua Yanga. Mwamnyeto ampania Mkongo, ukurasa 23 na habari kamili. Kanya dai atashinda rais, ukurasa wa 23 una habari kamili. Gazeti la Uhuru kweli daima wanakuambia kwamba siku hii hapa ya leo basi wenyewe wanakuambia tu JPM alivyo upaisha mchezo wa soka Bongo Flava, lakini TOT yaja kwa kishindo huku basi kutoka kukodi ukumbi wa Kizito hadi kujenga ukumbi mpya Jakaya Kikwete. Hilo ni gazeti lako pendwa kabisa, gazeti la Uhuru ukweli daima. Lakini kunako gazeti la Jamvi la Habari Sport leo hii hapa wamekwambia kwamba mashabiki 30,000 kushuhudia Simba Sport Club versus Yanga kesho. Ukurasa 20 una habari kamili. Simba Sport Club haturudii makosa ya kupoteza mchezo wa dabi. Niyonzima ainyima usingizi Yanga, ukurasa 21 una habari kamili. Lakini Jose Mourinho anuna kisa VAR, ukurasa 22 una habari kamili. Man U waishushia Mvua ya mabao Aston Villa, ukurasa 22 una habari kamili. Hizo ni habari za michezo zilizoweza kuangaziwa kunako magazeti ambayo nimeyapata siku hii hapa ya leo ya Julai 11. Lakini kuna nini kunako kurasa za mbele za magazeti hayo, zikiwa ni habari za kijamii, siasa, uchumi. Basi wacha niende nikakuangazia gazeti la Mwananchi anakuambia kwamba Dr. Mwinyi alivyopenya apangua wenzake 31, kura za halmashauri kuu zahesabiwa zikirushwa na runinga moja kwa moja. Habari kamili ni ukurasa wa pili, wa tatu pamoja na wanne. Lakini Brazili afungwa jela miaka 30 alia umasikini. Hilo ni gazeti lako pendwa, gazeti la Mwananchi. Lakini gazeti la Mtanzania siku hii hapa leo wanakuambia hoja tano zilizombeba Dr. Mwinyi rais Zanzibar. Mwenyewe asema huo ulikuwa mtihani mkubwa katika maisha yake yote. Hesabu za kujumlisha zaonyesha amepigiwa kura na wajumbe wengi wa Zanzibar. Rais Magufuli Shein wajivua lawama. JPM naye apita bila kupingwa. Ukurasa wa pili na watatu na habari kamili. Lakini CCM ya msamehe Kinana ya bariki Membe kufukuzwa. Ukurasa wa pili na watatu na habari kamili, ipatie tu nakala yako. Lakini wakili Akaro awa wa saba kuchukua fomu urais Chadema. Ukurasa wa tano na habari kamili. Zari aongoza mastaa kutema cheche sakata la Shilole. Ukurasa 15 una habari kamili. Gazeti la Nipashe siku hii hapa ya leo, Mwanga wa Jamii wanakuambia kwamba Mwinyi ulikuwa mtihani mgumu, apitishwa kuwania urais Zanzibar, vigogo waonywa kuendeleza makundi. Endelea ukurasa wa pili kwa habari kamili. Mtiania ya urais ahidi kusuka upya TAKUKURU. Kurasa tatu na habari kamili. Mzee Kinana aitwa Dodoma, wabariki Membe kufukuzwa. Kurasa wa pili una habari kamili. Lakini pia nipo na gazeti la Habari Leo wenyewe wanakuambia kwamba huyu ndiye Dr. Mwinyi, Kinana asamehewa, Membe afukuzwa. Ukurasa wa pili una habari zote hizo. Lakini Balozi Lusinde azikwa kifalme, ukurasa 21 una habari kamili. CCM yataja sababu Magufuli kuendelea, ukurasa tatu una habari kamili. Hilo ni gazeti lako la Habari Leo. Lakini pia gazeti la Uhuru ukweli daima wanakuambia ni Mwinyi Zanzibar, wajumbe wa halmashauri taifa wampitisha kwa kishindo, apeperusha bendera ya CCM katika kinyang'anyiro cha urais. Mwenyewe asema ataitumikia taifa kwa uwezo wake wote. Kurasa pili una habari kamili. Mangula atabiri ushindi urais zaidi ya asilimia 90. Kurasa tatu na habari kamili. Rais Magufuli amekidhi kiu ya Watanzania. Kanali Lubinga. Kurasa tisa habari kamili. Nani kama Dr. Magufuli? Rais Dr. John Magufuli amesimamia vyema serikali katika utekelezaji wa ilani ya kuibua miradi mikubwa ya kimaendeleo ambayo Watanzania wote wanaiona imekamilika na mengine ikiwa katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Ukurasa 12 una habari kamili. Toleo maalumu mkutano mkuu wa CCM pia ni katika gazeti hili la Uhuru kweli daima. Gazeti la Jamvi la Habari ambalo ndo naenda kumaliza nao leo kwa siku hii hapa leo, nakwambia ni JPM na Dr. Mwinyi. Lakini CCM yataka yakata mzizi wa fitina Zanzibar, yapata mgombea urais anayetosha. Leo kuidhinishwa rasmi katika mkutano mkuu wa chama hicho taifa. Kwa kuguswa na msamaha wake JPM waamua kumsamehe Kinana. Ukurasa wa nne una habari kamili. Lakini pia je atuka la Lakini aendelea CCM madhubuti nchi yake. Hilo basi ni gazeti la Jamvi la Habari, huku basi ukiwa nakwambia TAKUKURU Songwe ya wapitisha wabadhirifu milioni 500, kurasa 7 una habari kamili. Ufungaji midaki ya kisasa bandari ya Dar es Salaam waridhisha, ukurasa 5 una habari kamili. Na kwa siku hii hapa leo nitakuwa sina la zaidi kunako vichwa vya magazeti mbalimbali katika kurasa za mbele pamoja na za nyuma za magazeti. Nilikuletea uchambuzi huu maridhawa kabisa, naitwa Rehema Hamisi kutokea ndani ya Dream Online TV. Kaa na sisi, baki na sisi, habari zingine zinakujia nyingi kweli kweli, kwa hivyo usicheze mbali na sisi kwa kuwa tuna habari moto kweli. Nikutakia siku njema na kwa heri kwa sasa. Ni.